Kuja na wimbo, naambia bwana bro, kuna wimbo hapa, hebu sikilize. Nikajaribu kusikiliza, ukweli sikumsikiliza. Nilimtia moyo kwamba namsikiliza.
Ilikuwaje?
Ukweli sikumsikiliza sababu amekuja, yani najiandaa kwanza ibada. Afa ananiambia bro, kuna wimbo huu. Kwa hiyo sasa ili asijisikie vibaya kwamba sijamsikiliza, ilibidi tu ni hey, imba, lakini ukweli sikusikiliza.
Yes.
Sikusikia, nilisikiliza hiyo sikusikia. Kwa hiyo ikaenda kama miezi miwili hivi nikampotezea.
Okay. Yeye alikuwa anakuja kanisani kama kawaida.
Akakuja church kama kawaida, nikapotezea. Akasema bro, ule wimbo. Sema okay, hebu nikapoteza tena, nikampotezea. Siku moja tu nikamwambia okay, hebu niimbie ule wimbo sasa, ngoja nikusikilize leo.
Okay.
Hebu niimbie. So akaniimbia, hebu imba, okay, wimbo kumbe ni jambo. Nikaufundisha kwenye praise team.
Okay.
Baada ya kufundisha church,
Ni wimbo upi sasa huo?
huo ambao ndo tumeutoa.
Okay.
Baada ya kufundisha, tulipoimba church, kumbe wimbo ni wimbo. So baada ya kuimba church, mzee siku hiyo akaja tukaimba, akasikiliza tu akapotezea. So kukaja kwenye ibada nyingine, wakati mwishoni anafanya maombi, nikawa naimba kwa chini.
Yes.
Akanisikiliza, akaniita, njoo njoo. Huu wimbo ni wa nani wimbo? Huu wimbo ni mzuri, ni wa nani? Nikamwambia mzee, huu ni wimbo wetu. Akaniambia kesho nataka nenda studio kesho, nataka mkarekodi kesho.
Yeah, okay. Ndio ikaanzia hapo sasa.
Ndio ikaanzia safari hapo. Kwa nikamwambia tu Lecho tunaenda studio kurekodi.
Okay.
Yes, kumwambia ni wimbo gani. So tumeenda studio, naambia Lecho sasa tunarekodi. Tunarekodi ule wimbo baba amesema tuufanye. Kwa siku tukafanya kidogo na mzee akaja studio.
Okay.
Alipokuja studio akasema sasa tufanye hivi, tufanye hivi, na yeye akaimba.
Okay.
ST Bongo, nyumbani kwanza.